Yanga bwana imetajwa tayari imeshakwisha kuweza kukamilisha usajili rasmi. Mabosi wa Yanga wamekamilisha dili la beki Shaban Djuma kutokea DR Congo kwa kandarasi ya miaka miwili, na kama umekuwa ukifuatilia siku za hivi karibuni, Engineer Hersi Said ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili Yanga alikwenda kule DR Congo ambapo ilielezwa kuwa alimalizana na baadhi ya nyota ikiwa ni pamoja na Shaaban Juma, na picha ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha beki huyo akisaini au akimwaga wino moja akiwa na Engineer Hersi Said. Na kuhusiana na usajili wa msimu huu, Engineer ameweka wazi kwamba watafanya usajili mzuri ambao utakuwa ni wa kisasa kabisa. Sasa wakati Yanga wakikamilisha usajili huo, taarifa nyingine ambazo ninazo ni kwamba Yanga wapo kwenye mazungumzo na mchezaji mwingine au wapo kwenye harakati ya kuweza kukamilisha kumsajili kiungo mwingine ambaye ni kiungo mshambuliaji ndani ya kikosi hicho au aje kutumikia kikosi hicho kwa msimu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania bara. Taarifa zake ninazo hapa na kufahamisha ni nani, kutokea wapi, na sio mbali sana, na anatajwa ni miongoni mwa mchezaji mwenye kiwango bora zaidi na anaweza kuwa msaada mkubwa sana katika eneo hilo ambalo Yanga pia limetajwa kwamba ni eneo linalotakiwa kuweza kuboreshwa. Kwa kusubscribe utakuwa unafikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo kila siku na kila wakati. Mimi nipo tayari kuweza kukupitisha kote huko na kukujuza kila ambacho kinaendelea. Dirisha la usajili bado halijafunguliwa, ila tetesi zimekuwa ni nyingi kama kawaida. Wachezaji mbalimbali ambao wameendelea kuweza kutajwa kuweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya utakaoanza mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Taarifa rasmi zinaeleza kwamba Yanga wapo kwenye mazungumzo sasa hivi na wachezaji mbalimbali ikiwemo pia mchezaji anayefahamika kama Maguna. Ni taarifa kutokea pande za Kenya hapo zimeeleza kuwa klabu ya Yanga ipo katika mazungumzo na kiungo mshambuliaji wa Kenya Kenneth Muguna ambaye ametajwa kuweza kuingia katika anga za Yanga kwa ajili ya kuweza kumsajili katika dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa mara baada ya kuweza kumalizika kwa michezo ya kombe la FA. Kenneth Muguna ambaye ametajwa, na Kenneth ni miongoni mwa mchezaji ambaye ni jina jipya limeingia ama ni jina ambalo limetajwa kuweza kuingia kwenye anga za Yanga. Mchezaji ambaye anachezea ligi kuu ya pale nchini Kenya, na takwimu zake zinaonyesha kwamba amekuwa mchezaji ambaye kwanza kwa umri bado ni mdogo sana, na ukizingatia na kiwango ambacho amekuwa akionyesha ndani ya kikosi cha Gor Mahia ya kutokea pale nchini Kenya. Amezaliwa mwaka 1996 tu, sio siku nyingi sana, ila kazi yake imetajwa kwamba ni kazi kubwa kuliko watu ambavyo wanamchukulia umri wake, lakini kazi yake kidogo sio ya mchezo, na kwa takwimu zinavyoonyesha kwenye namna ambavyo ameweza kuitumikia klabu hiyo ya Gor Mahia kwenye michezo kadhaa kwa msimu huu amefanya vizuri, na pia ameshawahi kuichezea klabu ya Western Stima na vilabu vingine mbalimbali ambavyo ameshawahi kuweza kuvipitia. Na Kenneth ni raia wa Kenya, Kwa msimu huu pia nilikuwa nikijaribu kuweza kuangalia takwimu zake hapa kuhusiana na michezo ambayo ameicheza kwenye ligi, lakini pia kwenye timu ya taifa. Nilikuwa najaribu kuweza kuitazama hapa, ila ni mchezaji ambaye ametajwa kuweza kuingia kwenye anga La Yanga au kwenye rada za kuweza kusajiliwa na kikosi hicho cha Yanga. Mbali na yeye pia wamekuwepo wachezaji mbalimbali ambao wanatajwa, na kama ambavyo nimekufahamisha, Yanga tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili wa mtu kama Shaaban Juma ambaye amesaini mkataba wa miaka 2 kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Jangwani, na bado pia wamekuwa wakizungumza kutoka kwa Engineer Hersi Said kwamba watafanya usajili mzuri na usajili ambao utakuwa manufaa zaidi kwa ajili ya kuweza kufanya poa kwa msimu ujao, ukizingatia wanashiriki katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo maandalizi pia lazima yawe mazuri zaidi, na kule ni ligi ya mabingwa. Kwa hiyo wanaosajiliwa pia lazima wawe wamekaa kibingwa au ni watu ambao wanaweza kuweza kushindana, kutoa ushindani kwenye mashindano, lakini pia sio mashindano ya nje tu, hata mashindano ya ndani kwa maana ya ligi kuu pamoja na kombe la FA, ambapo Yanga wametinga hatua ya fainali ya michuano hiyo au ya mashindano hayo. Kenneth Muguna, wewe kama hujamfuatilia, hebu chukua muda wa kuweza kumfuatilia, alafu utakuja kuniambia hapa namna ambavyo anavyozungumziwa pamoja na namna ambavyo vilabu vingine vimeshawahi kuweza kuiwania saini yake, ila inatajwa kwamba walishindwana kwenye masuala ya maslahi na baadaye akaamua kuendelea kuweza kubakia ndani ya kikosi cha Gor Mahia. Yanga wanamhitaji na Yanga wanasema sasa hivi wanafanya mambo yao kimya kimya, hawataki kuweza kuuza info bwana, wanahofia kuweza kupokonywa tonge mdomoni. Nashangaa wamezungumza kesho upande wa pili wanaona mtu anatambulishwa kule, alafu anasema imekuwaje na sisi ndo tulikuwa wa kwanza kuweza kuzungumza naye, au sisi ndo tulikuwa wa kwanza kuweza kumuhitaji. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni kimya kimya, pati ya kimya kimya, naweza kusema hivyo. Thomas Nyarusanda, big up sana kwako. Asante bwana Thomas Nyarusanda kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbali mbali. Salvatori Mtunga anasema haya, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia pia, nimeona maoni yako. Haya, Yonos Farid, big up sana kwako. Asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Hapa Voice Kitaa TV nimeona pia maoni yako. Alafu kuna Anania Kanumba anasema FA tunawapiga tena hao mikia. Haya, wananchi bwana, safari hii wamepania sana kuweza kumfunga mtani wao wa jadi. Kwa namna ambavyo unakitazama kikosi cha Yanga, unafikiri ni maeneo yapi ambayo yanahitaji kuweza kuboreshwa zaidi au yanahitaji kuweza kuongezewa nguvu kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya? Jiunge kwa kusubscribe.